Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduh wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, ndugu waumini, kama mtangulizi alivyoeleza kwamba tunaendelea na mihadhara ya kuzinduana juu ya swala zima la maadili, na kwa bahati nzuri huko nyuma katika maudhui ambazo tumezihudhurisha tumeonyesha namna gani maharibiko katika nchi yetu kwenye masala ya maadili yalipofikia. Na kwa bahati leo sikusudii kuendelea na kuonyesha maharibiko, bali nataraji tuonyeshane nini chanzo mpaka tumefikia hapa, ni nini kimetufikisha hapa. Tukisha kujua kilichotufikisha hapa, sasa ndiyo tiba tunaweza tukaipata. Allah tabaraka wa taala anasema, wa kullun ja'alna wa ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, tumejalia kwenu nyinyi kuna sheria na manhaji. Kwa hiyo Allah amefanya kila umma kaupa sheria yake, lakini sio umma tu kama watu, na ulimwengu wenyewe akaufanyia sheria. Katika sheria zilizopo kwenye ulimwengu, Allah akazifanya ziwe na mambo mawili. Kuna kitu kinaitwa chanzo, halafu kinachofuata baada ya chanzo ni matokeo. Kwa hiyo sheria yoyote ina chanzo, baadaye yanapatikana matokeo. Kwa hivyo sisi kama tunazungumzia maharibiko ya maadili yamevurugika, chanzo ni nini mpaka matokeo yakawa haya? Chanzo kilichotusababishia ikawa sisi maadili kwetu yamepotea. Mkubwa hana huruma na mdogo, mdogo hana heshima kwa mkubwa, mwanamke hana heshima kwa mume, mume hana huruma kwa mke. Vijana kazi yao ni kutumia nguvu walizonazo na kuharibu akili kwa kutumia madonge, wakakamata na mapanga ya kufyekea majani, ndiyo chumo ambalo wao wanalitarajia kuendesha maisha yao. Kwa nini tumefikia hapa? Chanzo ni nini? Kabla ya kuingia kwenye chanzo, nitoe mfano mmoja mzuri sana. Mwezi au tarehe 17, tarehe 17 mwezi huu, ama ilikuwa 18 mwezi huu tulionao, hapa Fuoni katika shule zetu mbili pale, kuna shule ya Budujumbe, kuna shule ya Fuoni ya kawaida. Waliowahi kusikia tukio kwenye mawio au kama ulipita ukaona athari, bahati nzuri Allah alinionyesha mimi kwa macho yangu. Wakati nipo shule pale, muda wa takriban saa 10 kama kasoro dakika 5 za usiku, tulisikia mshindo mkubwa sana. Sema kwa mshindo huo lazima ni ajali. Tukatoka. Tulipotoka hapa kwenye shule yetu ya Fuoni ambapo pamelimwalimwa mihogo mihogo na migomba, kuna gari imeachia njia, imepanda vile vidaraja, imejigonga na mnazi. Ile gari imevurugika. Mwenyezi Mungu na rehema zake, walio ndani wazima wote. Lakini ninachotaka kukizungumza, hiyo hali tuliyoikuta na hao waliokuwemo ndani, maana ilibidi tuwatoe, gari imejifinya, hawatoki. Kama kuna mtu ana nguo katika wale vijana wa kike na wa kiume, kama kuna mtu ana nguo ni sidiria na ile nguo ya chini basi. Saa 10 za usiku wanatokea huko, hakuna ambaye hakulewa. Vijana wadogo, hakuna anayetimia miaka 30, wapo katika Alfadi. Alfadi ikaachia njia ikaingia katika ule mnazi pale. Hii ndiyo hali tulionayo. Hawa wamefikia hapo baada ya kwamba wazee wameshafika mahala wanasema tumeshashindwa na watoto hawa, kila tunachowaeleza hawataki, kwa hivyo tunawaacha na wafanye watakavyo. Sasa nini chanzo? Chanzo sitokisema direct, lakini utakielewa.
Hebu turejeeni dhambi ya mwanzo iliyofanyika baada ya kuumbwa kwa Adam alayhi salatu wassalam. Allah tabaraka wa taala alimuumba Adam, akamuumba na mkewe Hawa, akawaambia uskun anta wa zawjuka aljanna, hebu fanyeni maisha yenu wewe na huyu mkeo katika hizi bustani, ishini humu. Wakula minha ragadan haithu shi'tuma, na kuleni humu mnachopenda, mnachopenda. Haithu shi'tuma, mtakacho kuleni. Allah akawatahini kwa kuambia wala takraba hadhihi shajara, msije mkala mti huu mti. Kwa hiyo angalia vizuri, Allah amewapa ruksa ya kula, halafu hapo hapo akawazuilia tena nini? Kula. Kuleni mnachopenda, kuleni, lakini huu mti huu. Kwa hiyo wamewekewa matunda na miti mingi na kila kitu cha kula wao, wakakatazwa mti mmoja. Hivyo kwa akili ya kawaida, jamani, umewekewa miti ya kutosha, mmoja uambiwe usile, kana kwamba unaweza ukahisi Adamu alikuwa hana akili vizuri hivi, miti yote hiyo basi kenda kuiacha kala ule aliokatazwa. Hapa ndiko kwenye chanzo, hapa ndio nataka tuelewane hapa mashekhe. Tukielewana hapa na sisi tutajua. Mashekhe wetu wanatupitisha katika tafsiri kwamba wengine wanasema ilikuwa ni mtihani wa mwanamke, wengine wanasema ilikuwa ni tunda kweli, lakini tuwaachie mashekhe kwa sababu wao wana ilmu za kuogelea katika hayo maeneo, sisi sio ya kwetu. Sisi tunataka kutazama kwamba katika suratu Taha aya 100 nadhani na 21 Allah anasema faakula minha, wakala. Neno akala lugha ya Kiarabu ni kula kwa maana ya kula. Kwa hivyo kama ni majaz, kama ni tashbihi, watu wa lugha wataogelea, lakini sisi tusiojua lugha pametamkwa neno gani? Faakala. Adam na Hawa walifanyaje? Walikula. Kilichotokea baada ya kula walichokatazwa ni nini? Fabadaat sawatuhuma, vikaonekana sasa viwiliwili vyao. Kumbe hapa ndiyo kwenye tatizo, chakula ndiyo tatizo. Mashekhe, chakula ndiyo kilichotufikisha mpaka mkubwa hana huruma na mdogo, yuko tayari amuue ale tumbo lijae, na mdogo yuko tayari amuue baba yake aondoke apate urithi, na yeye ale tumbo linenepe. Ni tumbo. Chakula waungwana, chakula Waislamu, chakula ndiyo kimetufikisha maadili yamepotea. Chakula. Ukimkuta alokamata slesha barabarani anakaba, ukimuuliza anafanya nini, ni chakula. Ukienda ukimtafuta changudoa anajiuza, anakuambia nini? Ni chakula. Ukenda ukimtafuta aliyoko serikalini anafanya ufisadi, anaiba, ni nini? Chakula. Ukija ukimtafuta maskini yule mlala hoi, naye akipata eneo mwenyewe, yule mwenye duka kazubaa kidogo, anaweza akachukua tungule na batata akatia mkobani bila kununua. Ni nini? Shida ni nini? Tusipoielewa hii shida hii na tukaitafutia ufumbuzi shida hii, Waislamu tutamaliza mihadhara, maadili hayakai sawa. Kama hii shida ya chakula hatujaikalia kitako kama Waislamu, tukaitafutia ufumbuzi, uchumi wa Kiislamu uende vipi, chakula cha Kiislamu kiweje, Muislamu ale vipi, nguvu zake azipate vipi, hakuna suluhisho ya kuweza kuyaweka sawa maadili. Tumeshafanya mengi jamani, taasisi zinazopambana na haya ni nyingi, project, mapesa ya matajiri yanaliwa kwa ajili ya kupambana na maadili mengi, mashehe wanapiga kelele nyingi. Kama tuko waledi, ilikuwa inatosha tunavyosikiliza mashehe wetu ambao Allah amewapa uwezo wa kuzitafsiri Qur'ani, iwe kweli sisi tayari tumeshabadilika, lakini kila uchao tunaongezeka. Shida ni nini? Chakula. Sasa ni vipi chakula kinatuharibu? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi alituambia tunapokula tuligawe tumbo sehemu tatu. Akataja sehemu iwe ya chakula, sehemu iwe ya maji na sehemu iwe ya hewa. Angalia sayansi kubwa anayozungumza Mtume. Wewe huoni hapa, wewe huoni, Lakini kafiri amepiga darubini na amepaona. Alipopaona kafiri akatengeneza mada maalum katika somo linaloitwa chemistry, akaiita matter. Ukiuliza matter ni nini, mzungu kule anakwambia is anything that has weight au mass and occupied space. Ni chochote ambacho kina uzito au kinachukua au kina uzito wa kuning'inia au uzito wa kukaa na kinachukua nafasi. Kwa kila kitu ni matter. Ikisha akasema we have three state of matter. Hii matter ina hali tatu: gaseous state, liquid state and solid state. Kuna hali ya gesi, kuna hali ya kimiminika, kuna hali ya vitu vigumu. Viangalie vingapi hivyo? Vitatu. Vigumu, kimiminika na nini? Mtume anasema tumboni tutie nini? Chakula. Chakula ni nini? Kitu kigumu. Ima itakuwa ni pembe au pande la muhogo au ndizi, ni kitu kigumu. Halafu akatuambia tuweke na sehemu ya nini? Maji. Ni nini? Kimiminika. Ikisha akasema tuweke na nini? Hewa. Kule wao wanasema gesi. Angalia science kubwa iliyokuwepo hapa. Kwa nini Mtume atuambie tu balance hichi chakula, kwamba tumbo lako liwe lina nafasi ya kubeba maji na liweze kubeba chakula, liweze kubeba na hewa. Kumbe hivi ndivyo vinavyotengeneza nguvu, na ndiyo maana mzungu akaita meta. Hivi ndivyo vinavyotengeneza nguvu, mwanadamu akaweza kuishi, mwanadamu akaweza kufanya harakati, mwanadamu akaweza kupepesa jicho, mwanadamu akaweza kuzungumza, mwanadamu akaweza kukutana na mkewe akapata mtoto, mwanadamu akaweza kubeba gunia la mbatata au nini akapata pesa ya kulipwa yeye. Angalia vizuri sasa hapa kwenye chakula. Wakati tunakula chakula, unaingiza maji, unaingiza hewa, na hewa tunaovuta sisi ni oxygen. Oxygen ni burning air, ni hewa ambayo ni ya mlipuko. Ikifika ndani ya tumbo inakwenda kuviripua chakula, na yale maji yanakuwa kazi yake ni kulipoza joto linalotokana na mlipuko wa oxygen. Baada ya mlipuko ule, chochote kinachoripuka lazima kitawanyike na kilainike. Ndivyo sivyo, mashekhe? Ukiunguza hata ili gogo, baada ya muda unapata jivu laini. Sasa ile jivu ukilitia maji unapata nini? Kimiminika. Kwa hiyo chakula kigumu tulichokula, baada ya burning of oxygen, kinachotokezea maji yale yanakuja kupoteza joto. Maji yale yakichanganyika na chakula kilichofanyiwa burning, panapatikana uji uji mlaini, ambao uji ule ndio unachukuliwa na ule utumbo mdogo unaanza kusafirishwa katika maeneo husika. Kwa hiyo nguvu za miguu, nguvu za mikono, nguvu za sikio, nguvu za jicho, nguvu za mdomo, nguvu za utupu zinapatikana baada ya kile chakula. Sasa rudi kwa Adam, kwamba Adam aliambiwa asifanyeje? Asiule mti huu mmoja. Adam alipoula mti kilitokea nini? Alivua nguo, nguo zilitoka, akakaa uchi baada ya kula chakula. Sasa nilipozungumza kwamba tatizo lipo kwenye chakula, kama huo ndo mfumo wa chakula na ndio unaoingia katika mwili wa mwanadamu ukasababisha nguvu, maana yake kumbe Adamu alipoambiwa usile ule mti ulikuwa kwake ni haramu, ndivyo sivyo? Kama Adamu alikatazwa kula haramu, na baada ya kula haramu Adamu nguo zikamtoka akakaa uchi, na ukishakukaa uchi zinaa ndo haitaki ipo tena hapo, huna namna ya kujikinga na zinaa tena hapo. Kumbe na sisi Allah ametukataza kula chakula gani? Cha haramu. Allah ametukataza kula chakula cha haramu. Maisha yetu sasa, hiyo haramu ndiyo 90%. Kama haramu ndo 90%, utalalamika vipi wanawake hawavai nguo wakati Adamu alipokula haramu nguo zilivuka? Sijui inaeleweka. Unalalamikaje wanawake leo hawataki nini? Nguo. Hata wewe unayejitahidi kule nyumbani, tumia bakora, tumia aya, tumia hadithi, bado watu hawavai nguo. Kumbe aya unayoisoma, Hadithi unayoisoma, hizo nguvu unazotumia kupiga, nguvu ulizokutana na mkeo kumpata yule mtoto zilikuwa za nini? Za haramu. Nikizungumza hivi, mashekhe msije mkasema kijana katukusudia akaja kututukana. Lazima tutafute chanzo ili tupate nini? Matokeo. Tunataka kutibu, na madhali tunataka kutibu, waliokuwa wameshawahi kuugua sukari na vidonda wanajua madaktari wanakikwangura. Wewe unapiga kelele ya kuambia wewe kufa, mimi nakutibu, anakuangura mpaka ipate ile nyama nyekundu. Wewe tahabani huku karibu ya kuzimia kwa maumivu, anakutia dawa na anakuambia nenda na unapona. Na ikitokezea daktari kidonda cha askari hakukifanya hivyo, hakipoi mpaka utakatwa mguu, hakipoi. Kwa hiyo tunakuangura kwa sababu tunahitaji kufanya tiba. Waungwana, nguvu ya chakula chetu inatokana na haramu. Uchumi wetu umemilikiwa na haramu. Matokeo sasa ya chakula cha haramu, mdomo unasema uongo, kwa sababu nguvu za kuzungumza zinatokana na chakula ambacho ni cha nini? Ni cha haramu. Masikio yanasikiliza uongo na kusengenya, kwa sababu sikio lenyewe limepata nguvu ya nini? Pua inavuta pumzi, ile pumzi inayovuta nayo ni joto kuingiza mwilini, haramu. Mguu unatembea, unatembelea nini? Haramu. Mkono unashika, unashika nini? Ndiyo maana leo humjui shekhe, humjui ulamaa, humjui ustazi, humjui muhuni. Uongo imekuwa ni kitu nambari moja, na ndiyo maisha yetu. Humjui mke wa shekhe, humjui mke wa ulamaa, humjui mke wa ustazi, humjui mtu wa kwenda uchi, imekuwa ndo fashion. Waislamu, chakula ndicho kinachotugharimu, na kama hatujakaa tukafanya mabadiliko ya namna ya utafutaji wa chakula chetu, tukatengeneza mfumo wa uhalali wa vyakula, itakuwa sisi kazi yetu ni kupiga kelele, na siku zote tutakwenda katika haramu na maadili yataendelea kudidimia, kwa sababu Allah tabaraka wa taala alipoumba ulimwengu, wakati Adam naye anamtengeneza au anamuumba, Ibilisi alikuwepo. Ibilisi baada ya kushindwa au kukataa kumsujudia Adam, akamwahidi Allah, akamwambia fabiizzatika, kwa nguvu zako, la ughwiyannahum ajma'in, nitawapoteza wote. Allah kwa kujiamini kabisa, kwa kuwa yeye ndo muumbaji, akamwambia illa ibadi, wewe pambana, lakini waja wangu mimi, laisa laka alaihim bisultan, huna nguvu, mja wangu humpati, mja wangu mimi wewe huchukui. Allah anazungumza hayo akiwa anajiamini kwamba mja wake yeye hawezi kula chakula cha haramu, na kama hukula chakula cha haramu, Ibilisi hakuwezi katu. Na turejeeni nyuma kidogo tu, wakati wa zama za wazee wetu kina Sheikh Haji hapo kidogo nyuma tu, maisha yalivyokuwa ya kwao wao, namna ya uchumi wao ulivyokuwa wanautegemea. Hakuna alokuwa akitegemea kazi ya serikali akaibe, hakuna. Kila mmoja anajituma, yule ni mchungaji, yule ni mkulima, yule ni kuli, yule ni hivi, yule ni vile, wanajituma. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, chumo bora ni lile ambalo mtu analichuma kwa nini? Mkono wake. Amalul abdi biyadi, ni kazi ya mja kwa mkono wake, ndio chuma bora. Sisi tulipofika mahali tunataka shortcut, muda mdogo tu uze unga utajirike, uze madonge. Biasafin shadid. Juzi nilikuwa ninazungumza na kijana wangu mmoja, ni muhuni wa kweli kweli, na mtu katimia, lakini ni rafiki yangu sana. Namuuliza, mbona nyinyi mnatusumbua nyinyi? Dunia imekuwa haikaliki kwa nyinyi, mnatupiga mapanga, mnatuua. Akanambia, ustazi, sikiliza, muhuni yoyote hawezi kupiga mtu panga. Ukiona watu wanapiga watu mapanga, ni watoto wadogo ambao wanauziwa madonge. Sasa madaktari wetu njaa imewasumbua, wanaeka madonge katika maduka haya ya dawa, madonge yamo. Yale madonge ya mental yanayotoa akili yale au yanayotibu akili ndo yanauzwa. Na akaniambia madukani yamo. Anachukua kijana madonge 30, wakati kule mentali mgonjwa anapewa kimoja mpaka viwili, yeye anavila 30 kwa wakati mmoja, mwili unakufa ganzi wote.
Akikuona anajichinja, yeye hahisi wakati ule anajichinja, hahisi kabisa mwili umekufa ganzi, anajichinja kisha anakuambia leta ulicho nacho. Utafanyaje? Yeye keshajichinja, wewe utafanyaje? Njaa, chakula kimetufikisha hapa. Madaktari wanalipwa mishahara, halafu ana duka la dawa bado haridhiki, anauza na madonge na ana wateja wa kutosha. Madonge haya na serikali imepiga marufuku, lakini yamo. Na hapa ndo tunapofika mahala tukashangaa kwamba nchi hii madonge yale yapigwe marufuku, alafu bado yauzwe ndani ya maduka. Sijui yao watu wa madawa wanaochunguza madawa sijui wako wapi, watu wa biashara sijui wako wapi, mpaka yanafanyika haya madonge yanauzwa mitaani. Kwa hiyo ananiambia wale vijana, hiyo ndo kazi yao. Na atakaa mtu pengine kala asubuhi, ikifika saa 7 anaona kama hayuko vizuri, alipiga 30 asubuhi, anaenda kununua 20, 50 hivyo kwa siku. Sasa niambie, huyu atakuwa mtu kweli huyu? Huyo mbuzi si ana afadhali? Mbuzi si ndo mwenye kichaa? Mnyama mgumu kufuga ni mbuzi, ana kichaa cha kweli kweli, na ukipasua kichwa chake unakutana na mafunza. Yule atakuwa ana mafunza mangapi kichwani? Jamani, chakula, chakula ndiyo shida inayotusumbua, na ndiyo maana maadili yamepotea, kwa sababu nguvu za chakula. Ikiwa umekula chakula cha haramu, unapokutana na mke wako na kile chakula umekipeleka nyumbani na mke kala naye kala haramu, nyote wawili mmekula haramu, mbegu za baba na mbegu za mama zinakutana, zote zimejengeka. Kwa nini hizi mbegu? Kwa haramu. Matokeo mtoto anayozaliwa anakuwaje? Kuna mtu mtoto wake anamsikia humu ndani leo? Yumo atakaye mimi wangu ukimwambia tusamee na hapana, kama alivyokuwa Ibn Abbas kwa Mtume na Ibn Masudi na wengineo na kina nani Zubair bin Awam na wengineo. Yupo atakayesalimika anasema mimi mpaka nitie makwaju, nikitia makwaju siku hiyo kuna kuwa na heshima ndani. Kwa nini tufikishane hapo na watoto? Tuyakague machumo yetu, tuyakague Waislamu machumo yetu, tuyakague, wala tusifanye masara na hili. Tusipoangalia vizuri mifumo yetu ya chakula, mifumo yetu ya uchumi, tutapotea. Turejeeni kidogo, tuko katika mwezi wa Muharram au umeshakwisha vile? Bado tuko Muharram eh? Haya, kuna historia ya tarehe ya Kiislamu na historia ikachukuliwa pale kwenye hijra ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalieni mafunzo yaliyokuwepo makubwa pale. Sisi yale mafunzo yote ikifika ile tarehe 1 Muharram hatuyatazami, tunatazama kupiga dufu na kufanya zafa na kuandamana na kusherehekea barabarani. Na bahati nzuri sasa rais aliyokuwepo ili jambo ameliona, katupa nafasi siku ile ni free. Baada ya kutafuta maeneo tukakusanyana, tukaoneshana faida za ile hijra, tunaona raha kukata viuno barabarani, Waislamu wazima na kanzu zetu na vilemba. Ukisema hayo unaambiwa huyo. Hijra inatufundisha mambo mazito. Angalia, Mtume anafika Madina, jambo la mwanzo anahimiza nini? Msikiti. Tumefika, tuna pa kukaa, tengenezeni nyumba kwanza tukae. Ikulu yetu hii ndio wizara yetu, ndio baitul mali yetu, ndio ofisi yetu. Baada ya msikiti, jambo la pili anafanyaje? Anauliza soko liko wapi? Patazame hapa, patazame vizuri. Kwa nini Mtume salama baada ya msikiti anauliza soko? Hivyo hakuna chengine cha muhimu? Hakipo. Na ndiyo maana akauliza soko, kwa sababu anajua Mtume kwamba chumo likikamilika ndipo mwanadamu atafanyaje naye atakamilika, na chumo likipotea mwanadamu amemalizika. Kwa hiyo kwanza litafutwe chumo. Alipowauliza wenyeji wakamwambia kuna masoko matatu. Akaonyeshwa, akauliza haya masoko yanamilikiwa na nani? Jawabu likaja, masoko haya yanamilikiwa na Mayahudi. Mtume hakwenda sokoni kwa Yahudi hata ili, akawaambia tutengenezeni la kwetu. Na mimi ninazungumza hapa, Waislamu tutengenezeni soko la kwetu. Mayahudi kwa mujibu wa Mtume salama aliyakataa masoko yao kwa sababu hawawezi kufanya uadilifu katika masoko, hawawezi kuendesha biashara ya halali katika masoko. Kwa hiyo Mtume salama Akawaambia watu wa Madina, tafuteni eneo katika mlango wa kuingilia Madina, pale mlangoni sasa tuweke soko sisi, ili ile biashara yote tuihodhi, tuimiliki sisi. Na hicho ndicho kilichofanyika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanzisha soko chini ya mlango. Ukiingia katika mji wa Madina unakutana na soko la Mtume. Na sio tu akaanzisha ikisha akakaa Ikulu, hapana. Baada ya kuanzisha yeye mwenyewe akawa mfanya biashara, akatoa mfano watu wanafanya biashara vipi. Anaweka aina zake tatu za tende. Ukifika anakwambia hii hapa ya jana mpya kabisa shilingi kadha, hii hapa ninayo siku tatu nyuma shilingi kadha, na hii imeshaanza kuwa inaharibika haribika shilingi kadha, chagua unaotaka nikupimie. Sasa mfanyabiashara anakuja pale, anaenda kupeleka sifa, bwana nimekwenda Madina bana, biashara unachagua unayotaka, unauziwa unavyotaka. Wale jamaa waliokuwa wakituuzia bei siku hizi sijawakuta naona. Na waliposhtuka Mayahudi wakaingia wakaharibu uchumi wa Waislamu, wakaliharibu soko. Mtume akashtuka, akapita akiwa na Umar bin al-Khattab na Abu Bakar, wanakagua bidhaa moja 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 moja. Akafika eneo kuna tende, akaitia mkono. Alipoitia mkono, anatoka mkono chini una maji maji, wakati juu tende kavu, koroma, tende koroma. Chini anatoka Mtume kuna nini? Maji. Ilikuwaje? Anaulizwa shekhe, ilikuwaje? Kumbe amechanganya tende kavu na tende ambayo ishaharibika. Ukenda wewe kupimiwa, upimiwe zote zichanganyike kwa pamoja, uuziwe kwa bei ya ile tende kavu, wakati tende kavu ina bei yake na ambayo ina majimaji imeshaanza kuharibika ina bei yake. Mtume akakemea kwa kusema, man ghashana falaisa minna, atakayefanya hadaa katika biashara sio katika sisi, si mwenzetu, si Muislamu. Sasa tuulizaneni, umu wengi ni wafanyabiashara, hakuna mtu anaonekana ana sura ya utajiri, sote ni maskini. Twende sokoni tuhangaike hapa na pale. Hebu tuulizaneni, sokoni, masoko yetu na madukani, uhalali unapatikana? Hakuuzwi ndizi changa sokoni, hakuuzwi. Na Mtume ameshakataza kuchuma vitu vichanga. Hakuuzwi kuku wa kuiba sokoni, hawauzwi. Haji mtu akajiweka bei juu ya bei ya mwenzake, haji. Na mambo yote yameshakatazwa. Kwa hiyo pale sokoni ndipo panapoanza uchumi, na Mtume kalitengeneza kwanza soko. Baada ya kutengeneza soko, yakatengenea maisha ya watu. Na tukiacha kulitengeneza soko, hata kama wewe utafanya kazi gani ya kujitahidi ya kutafuta halali, mwisho unakwenda sokoni, huna namna. Na sokoni sio lazima Jumbi wala sio lazima Kwerekwe. Hapo kwenye duka liliopo hapo nyumbani kwako ni sokoni, utakutana na mchele, maharage, mtama, unakwenda utafanyiwa ghushi. Maharage leo kama utapimiwa nusu kilo, hebu ukirudi nyumbani eka hilo agizo, nunua nusu kilo ipeleke. Ikisha mwambie mama kule nyumbani, ukitakapochambua ile harage yale mabaki yote niwekee pembeni, niwekee pembeni, mabaki tu niwekee pembeni. Baadaye ukija yatafute yale mabaki, kama ukiyapeleka kwenye mezani hutopata gramu 10, 15 mpaka 20, imeshapungua kwenye kipimo chako. Na Allah anasemaje? Wailul lil, anatoka nani hapo? Nani anatoka hapo? Wakati wa Nabii Allah Isa alayhi salam kulikuwa kuna marafiki wawili, na wote walikuwa ni wafanyabiashara, kwa sababu ni mtu na rafiki yake, kazi yao moja. Tena walikuwa wacha Mungu, mashallah, wanajitahidi. Na wenyewe wakawa wanahusiana kwamba Mwenyezi Mungu atakayemjalia kuondoka mwanzo, huyu atakayebaki amuonyeshe Allah mwenziwe yuko wapi, ili kama yuko pabaya huyo aliobaki ajikaze zaidi, lakini kama yuko pazuri na yeye aendelee kung'ang'ania msimamo na ongeze bidii. Alhamdulillah, marafiki wale wakaishi katika maisha waliokwenda nayo. Mmoja ikatokezea siku Allah akamuhitaji, na huyo aliohitajiwa yeye alikuwa ni mfanyabiashara wa kupima, manake anauza, anapima vyakula. Baada ya siku tatu, yule ambaye amebaki baada ya swala zake za usiku akamuomba Allah kwa kumwambia, tuliahidiana na rafiki yangu, mmoja akitangulia utuonyeshe mwenzako yuko wapi, lakini leo ya tatu sijapata jawabu. Baada ya qiyamul laili akalala kidogo.
Kama ilivyo kawaida, kuna kiamu laili mapema, katikati au mwisho, utakuwa uko huru, unachagua unapotaka mwenyewe. Wakati amelala, akaota rafiki yake yupo katika moto, anaadhibiwa. Anaadhibiwa. Aliamka kwa hasira, akajiuliza, alikuwa anakosa gani saiba wangu? Mbona ni mtu mzuri? Mbona tunavyojiona tulikuwa tuko pazuri? Ni tatizo. Ikabidi kwa vile mtume yupo ende kwa Mtume Isa alayhi salam. Alipofika kwa Nabii Allah Isa akamwambia, Nabii Isa, we kuna kadha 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 kadha, akamhadithia habari zilivyo. Nabii Isa akamuuliza, rafiki yako wakati alipokuwa akipima kuwapimia watu vipimo, ile kapani ile aliyokuwa akipimia, kwa mfano kapima chakula kina vumbi vumbi, le vumbi la chakula A anapotoa kupima chakula B, le vumbi alikuwa akilifuta? Ili swala likawa gumu, kwa sababu yeye hakai naye. Akamwambia niache nikaulize nyumbani. Alipokwenda kuuliza kwa ahali zake, akamwambia alikuwa hafuti. Akarejesha jawabu kwa Nabii Allah Isa kwamba huyu bwana, kwa mfano kwa zama zetu, unapima maharage, maharage si yana vumbi, anampimia mtu, baadaye anakuja mwingine anataka mahindi. Ile kapani baada ya kupima maharage alikuwa haifuti, si kuna vumbi lilobaki mle, lile vumbi linachukua sehemu ya mizani, ndilo lilompeleka motoni mwenzetu, kwa sababu alikuwa akimpunja yule anayekuja mara ya pili, kutokana na kwamba mezani imeshaanza kusoma kuanzia lile vumbi. Kwa hiyo akitia na mahindi yale, kabla hajatimia vizuri, kuna nyongeza ya vumbi inatimiza ile mezani, huyu kijana akenda motoni. Zama zetu anabaki nani kwa vipimo hizi? Zama zetu nani anabakia? Yaani humo mote ninaonyesha uharamu wa chakula jamani, eh? Sikusudii vipimo humo, ninakusudia kuonyesha uharamu wa chakula, uchumi wetu. Na mara nyingi sisi huwa tunalalamikia wale walioko serikalini, hasa walio juu, wanakula mafisadi, wanahujumu uchumi, lakini unajisahau na wewe unayeuza duka hupangusi kapani yako wakati unapompimia mwingine lile vumbi tayari. Leo nimekwenda sokoni, nimenunua viazi tunaita mbatata, nimepewa kapu, nimechagua, napimiwa, naambiwa tayari hizo. She tayari vipi? Kilo 3 hizo na ili kapu. Ilo kapu ndo tayari, na kapu tayari. Kapu mbona hukuipima mwanzo nikajua ina uzani gani, alafu ndo ukanipimia na mbatata? Naambiwa tayari, nikatoa pesa nikaondoka, ndo shambwa tayari, tafanya nini? Sasa huyo amepima kapu na mbatata kilo 3. Ile uzani wa kapu uko wapi? Kwa hiyo vyovyote ilivyo kilo zangu 3 hazikufanyaje? Anaenda kula na watoto, anapata nguvu, kesho mtoto amsikie, anaenda chuoni aende. Inaingia akilini. Waislamu chakula, uchumi wa Kiislamu umeharibika. Mayahudi wametuingilia katika machumo yetu. Walipoondoka wakatuachia uhuru, walijua kwamba hao tushawaacha eneo ambalo tutawakontroli kwenye eneo nyeti tutakalowaweza. Wakatuachia uhuru, wakatukontroli kwenye chakula. Uchumi wetu lazima twende kwao tukaombe. 80% ya bajeti inatoka kwao, tunaita wahisani. Sasa atakuletea bajeti, ikisha atakupa na mfumo wa kuiendesha, lazima riba iingie. Atakuletea bank, atakupa na mfumo wa kuiendesha, lazima riba iingie. Atakuletea mradi, atakuletea na ufuska. Alimradi chumo letu limeharibika, na madhali chumo limeharibika, maadili yamepotea. Wazee wetu walijikita katika kuvua, wakajikita katika kulima, wakajikita katika kufuga, wakawa hawana papara. Mtu anawezekana siku 3, asubuhi muhogo, mchana muhogo, jioni muhogo, na ananawiri, anastawi, hana wasiwasi. Sisi leo kila muhogo siku moja unasema hata nisije nikaonekana fala na mke wangu mimi, kesho vyovyote ilivyo humu mtaliwa wale, hata kama hatakufa mtu, hata kama mtu afe, lakini lazima wali uliwe. Sasa mambo sasa unakuja kuambiwa nyumba ya jirani jana wamepika nyama, juzi samaki, leo nimeletewa kuku, seleo ya tatu dagaa. Mambo gani haya? Kama ushachoka nirejeshe, niache. Na wewe ukiutazama mzigo ulivyotimia unasema mzigo huo hauachiki. Sasa kifanyike chochote, lakini nyumbani patimie. Utafanyaje sasa? Ima ni kumkopa mtu humlipi tena, ukimwona unamkimbia, au ni kwenda kuvusua, Au ni kuchukua slasher ukakaba, au ni mwenzako kumdondoka 10,000 ukaiwekea mguu kama unakanyaga klachi pap, akiondoka ukashika ukatia mfukoni, kesho kunaliwa vizuri nyumbani. Huu ndo uchumi wetu. Kama huu ndo uchumi wetu, hatuwezi kuyarekebisha maadili kama kwanza hatujarekebisha uchumi. Tuangalieni kwenye hijra. Mtume sallallahu alipokaa mle msikitini kawaambia, Aus kaeni kulia, nani wale muhajirina kaeni kulia, Ansari kaeni kushoto. Haya, fulani bin fulani Ansari, nam mchukue ndugu yako fulani. Wakati huo wale wa Madina wamehama, wameacha kila kitu, hawana kitu wao, ndo wamehama kule. Kwa hiyo wanakabidhiwa, yani maskini anapewa mwenzake, naye ni maskini lakini anacho chochote. Ule pale pana jambo zito. Kuna ishu ya umu misikitini mwetu maimamu, ukija ukimuuliza imamu hapa una mayatima wangapi hapa mtaani, hawajui. Wajane wangapi, hawajui. Maskini wangapi, hawajui. Matajiri wangapi, hawajui, hawajui. Lakini kama tunajuana kwa namna hiyo, isingelitokezea Muislamu mwenzetu anakuja imamu anasema, jamani, mzee wetu fulani mnamjua nyote hapa, miguu yake mibovu, hawezi chochote, leo hana kijio, tumchangieni. He, si aibu hii jamani? Kama le somo alolifanya Mtume la Muhajirina na Ansari tumelielewa, haya yasingelifika. Ni kumtazama tu mzee Juma, miguu yake imeshakuwa hivi, hajiwezi. Lakini kuna Sheikh Salim hapa, uwezo wake bado mzuri. Sheikh Salim, huyu mzee ninakukabidhi wewe, hakikisha kijio chake kinapatikana. Habari imekwisha. Na Sheikh Salim anajua alonipa agizo ni nani? Imamu. Agizo la imamu aliachwa. Wa ulul amri minkum, twaa ije kwao. Kwa hiyo yeye anafanya kazi akijua ile agizo nimeagizwa na nani? Imamu wangu. Lakini kumbe kwake yeye ndo anajizidishia fungu kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wakati anafanya vile, angalia hapa pana mafunzo mazito, uchumi wa Kiislamu. Nje ya hapo tutaendelea kuangamia. Wakati anafanya vile, mmoja aliyekabidhiwa kwa ndugu yake alimuuliza yule Answari, anamuuliza Muhajiri, shekhe, katika wake wangu unataka yupi nimwache uoe? Katika mashamba yangu unataka lipi nikuache wewe ulime? Katika nyumba zangu unataka ipi nikupe ukae wewe? Kwa mapenzi kabisa, na mwenyewe ndo kajikaza hapo, anaona hapa mwenzangu nampa mapenzi ya mwisho kumuonyesha. Muhajiri naye anamwambia, sikiliza bwana, mimi sihitaji mke wako, sihitaji shamba lako, sihitaji nyumba yako. Ah, wewe utakulaje hapa sasa? Mgeni anamwambia, sikiliza, nionyeshe soko. Nionyeshe nini? Akafanyaje sokoni? Akajitume yeye mwenyewe, ende akatumie mkono wake kutafuta chumo, apate chumo la halali, aondokane na kutegemea. Waislamu wengi tumekuwa tegemezi tegemezi. Yaani unamkuta Muislamu ana watoto wake anawasomesha kwa gharama, na yeye anategemea kazi wapi? Serikalini. Anasubiri serikali itoe ajira. Akishakwenda huko anatengeneza mianya ya kuiba, kuanzia wewe na yeye na wajukuu watakaokuja mnakula. Tunaumia pabaya Waislamu. Hijra inatufundisha namna gani tutengeneze uchumi ili tuondoshe hili tatizo la mporomoko wa maadili. Waislamu, nguvu tunazozipata za kwenda, za kurudi, za kufanya harakati zetu ni nguvu zinazotokana na machumo ya haramu, na kwa machumo hayo sasa tunazaa watoto kwa nguvu za haramu, na sisi wenyewe tunaambatana na shaitani kila tunapokwenda. Chumo likiwa la haramu, ile tonge ukiitia mdomoni inaambatana na shaitani. Ikifika ndani inageuka nguvu, nguvu ile imefuatana na nani? Na shaitani. Ikitoka inatoka na nani? Shaitani. Kwa hiyo maneno yako yatakuwa ya kishaitani, masikio yako ya kishaitani, macho yako ya kishaitani, mkono wako wa kishaitani, mguu wako wa kishaitani, nguvu zako za kutafutia mtoto za kishaitani. Vipi hapa? Kinyume chake Allah tabaraka wa taala katika hadithi al-Qudusi anasema, hajaacha mja wangu kujikaribisha kwangu kwa sala za fardhi, na anaendelea kujikaribisha kwangu pale anaposwali nini? Swala za sunna au ibada za sunna, mpaka mimi nakuwa ndiyo mkono wake, mimi nakuwa ndiyo mguu wake, mimi nakuwa ndiyo sikio lake, mimi nakuwa ndiyo jicho lake, mimi nakuwa ndiyo pua yake. Allah anazungumza hivyo, mja wake yule ambaye amejikaribisha kwa Allah, sikio lake linakuwa ni sikio la Allah, mkono wake ni mkono wa Allah, mguu wake ni mguu wa Allah, jicho lake ni jicho la Allah, pua yake ni pua ya Allah. Huyu kweli atazaa mtoto asimsikilize? Sasa kinyume chake, usipokuwa hapo kwa Allah utakuwa kwa nani? Hakuna njia ya tatu, imma shakiran wa imma kafura. Ukiwa kwa sheitani sasa, na sikio lako litakuwa la sheitani, ulimi wako wa sheitani, jicho lako la sheitani, mguu wako wa sheitani, mkono wako wa sheitani, hutoki wewe na kizazi chako hapo. Familia ndio inayotengeneza jamii. Haya mambo hayakuja ghafla, yalikuja taratibu. Wakaanza mmoja kuharibu uchumi, tukamuona kapata ana akili, watu wakaanza kusema fulani ana akili, kaajiri wajuzi, sasa hivi ana nyumba na magari. Na wapili naye hivyo hivyo. Na leo ukimpeleka kijana wako unamwambia, unaona mimi ninavyouza ng'ombe, nauza vikataa, nauza nyumba, ninakusomesha, wole wako upate kazi ufanye uzembe. Mpumbavu mmoja wewe. Kijana yeye akumbuka maneno, siku anoikamata kazi anakumbuka mzee aliniambia kwamba ameshauza mashamba, yanataka yarudi yale. Siku tatu kesha kununulia mashamba matatu, gari tatu, nyumba sita. Ikisha nakuuliza mzee unasemaje? Na unakaa maskani unasema wanangu wote nilionao mimi, mwanangu fulani ndo mwenye akili. Juzi tukaenda kazini, mimi sasa hivi natembea ile gari pale anatia mafuta yeye mwenyewe, mimi naendesha tu. Umemwona ile? Yaani unamsifu ana akili, baada ya kukuletea nyumbani nini wewe? Haramu. Kwa hiyo chakula jamani, na ubaya sasa wa hichi chakula, kikipatikana kosa, kikikosekana kosa. Hapa mahala tupaangalie vizuri Waislamu. Kikipatikana chakula kosa, kikikosekana kosa. Maana ukikikosa inabidi sasa utumie nguvu zozote japo za haramu ukipate tumbo lishibe. Na ukikipata ushakula, baada ya Adam kula kimefanyika nini? Nguo zimeanza kuvuka. Shibe ikishakupatikana na utovu wa adabu sasa nao ndio unakuja. Hebu chukua mfano tu. Ukiona mtoto wewe hakusikilizi nyumbani, mweke na njaa. Mweke na njaa, utamuona. Na wala tusende kwa watoto, kwani si karibuni tumetoka ndani ya mwezi wa Ramadhani? Kila mmoja alikuwa na heshima na adabu, maana yake kila akikaa saa 8 saa 9 tumbo linavyosokotana hivi, njaa imemkaba kweli kweli, hata kama hataki kutia anatii kwa lazima, kwa sababu nguvu za kufanya uasi hana. Nguvu za uasi hana. Ukishakushiba ndio nguvu za kufanya uasi zinapopatikana. Na ukiwa na njaa ndio sheitani anakuambia wewe usikae na njaa, tumbo linataka kula hilo, fanya. Sasa ukishiba tatizo, ukiwa na njaa. Mtume akasema sisi tule kati na kati, nahnu qaumun la naakulu hatta najua, sisi ni watu hatuli mpaka tuone njaa. Wa idha akalna la nashba, na tunapokula hatushibi, tunaweka kati na kati. Kwa hivyo tunavyopapia mavyakula sana, hata kama ni ya halali, nayo yanaturejesha kwenye tatizo, kwa sababu ukishiba sana na jeuri ndio zinakuja. Kwa nini? Mfumo wa mwanadamu ulivyoumbwa na Allah tabaraka wa taala kupitia ile process ya burning ya chakula, ndivyo namna ambavyo damu inatembea. Na Allah akampa nguvu shetani akasema, wa khalaqal janna min marijin min nar, tumemuumba jini kutokana na ndimi za moto. Ndimi za moto ni gesi. Kwa hiyo jini ni gesi, na gesi lina uwezo wa kupenya katika mishipa ya damu, kwa sababu gesi ikipata tu through a vacuum, tundu nyembamba tu, gesi inapita. Kama inapita, gesi ina uwezo wa kupita katika mishipa ya damu. Na sheitani ukishiba anaogelea wapi? Katika mishipa yako ya damu. Na ndiyo pale tunapoambiwa Ramadhani mashaitani wanafungwa, mashehe wetu wanatuambia wanatoa pingu, unaona wamekomelewa. Si kweli, wako huru, wanatembea na wanafanya yao, na ndio maana watu vibwengo wanavipandisha kichwani. Kinachofanyika, sheitani anaogelea katika mfumo wa damu. Kwa hiyo unaposhiba unapata zile nguvu za msukumo za haraka, na yeye anapata spidi ya kufanya anavyotaka. Lakini unapokaa na njaa, ile nguvu ya kusukuma damu inakuwa haipo, na inapokuwa hujanywa maji, damu inakuwa nzito. Ikiwa damu nzito, yeye hawezi kuogelea, kwa hiyo anashindwa kufanya anavyotaka. Shetani kwenye mwili wako hawezi kukuchezea. Ni science kubwa hii.
Ni science kubwa. Huyu ndio Allah jamani. Kwa hiyo ukishiba utamwasi Allah, na ukiwa na njaa utamwasi Allah. Kinachotakiwa sisi tuwe katikati, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Waislamu, yawezekana kiujumla tukajikusanya tukasema tutengeze soko letu ni gumu, lakini hebu kila mmoja sasa akapekure uchumi wake na aanze marekebisho yeye mwenyewe ya kuweza kuweka sawa sasa uchumi. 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 Wazee jamani walistarehe wazee wetu. Anapita mtu kondeni kwa mwenzake, anaikuta ndizi komba ameshaanza kuila, anaikata pap, anajitwika yeye na mizigo yake alionayo, yeye ana nazi, ana muhogo, ana jembe na ndizi ya mwenzake anajitwika. Akifika anamgongea, mmo hichi kikoroboi chenu nimekukuta kishaliwa, hichi hapa na keka barazani hapa, haya napita. Leo haijapea mtu anaweka mgongo kabisa. Jana alhamdulillah, jana nilikwenda Ndijani, wenyeji wa Ndijani, mimi nilikuwa sijajua kwamba kule ndani kule ndo kuna uko nilikofahamishwa, niliambiwa niende skuli, nikajua hii hapa ya barabarani, kumbe ile ya ndani kongwe. Kwa nikashuka pale njiani pana mabodaboda, nikasema hapa mimi bado niko kijana, acha nitembee. Nikafuatana na watu wawili wa Ndijani, wanalalamika, na mmoja anasema wallahi wallahi wallahi, mimi nikimkuta nampiga mtu mapanga, ikisha natafuta mwenzangu tunamchukua tunaenda kumtupa huko. Ndizi zake zote watu hazikai Ndijani, shamba huko ndizi hazikai. Huko mjini kutakuwa vipi ndizi? Sasa yule mwenzake amuza, kwani wanazipataje? Anamwambia wanakwenda wawili, mmoja anaweka mgongo, mmoja anaivuta ile kwa, wanaondoka. Yaani wewe ukisikia ule mgomba wao hawapo, zamani washaondoka. Watu wana kazi hiyo. Wakati wazee wetu wanaichukua wanaileta kwamba ndizi, au anaweza kuichukua akaila, akaila kabisa. Mkikutana kwenye baraza ya bao au ya kahawa, mzee aliye bwana, nimepita pale nimekuta kipukusa kile kishaiva nishakila na watoto. Ah bwana, hakuna tatizo bwana, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu inshallah yashakuisha. Yule yuko roho safi na yule roho safi, hapana haramu, wamemaliziana. Leo mwenzio akikikuta akakwambia nimekikuta, nimeonja hichi kichana kimoja, unampeleka polisi kwa kichana kimoja akakulipe. Maadili yatakaa vipi jamani hapa? Hapa maadili yatakaa vipi? Kwa chanzo cha mporomoko wa maadili ni nini jamani? Chakula. Ni chakula, na ndio dhambi ya mwanzo iliyoanza kwa baba yetu Adamu alayhi salam. Dhambi hiyo inaendelea kutusokota na sisi. Na sisi hatusomi kwamba baba yetu alisokotwa na dhambi ya chakula. Sisi tujitahidi tujiepushe na hii dhambi, ndo tumeivamia na tumeikumbatia dhambi ya chakula. Na bahati mbaya, mwanadamu mtu mbaya sana, mbaya. Unaweza ukaalikwa sehemu mathalan, kuna vipasa mnagaiwa, basi ukipata wasa vimewekwa pale, unaweza ukachukua na kimoja ukatia mkobani kwako, wala hujapewa ruksa na mwenyewe kwenda ukala, na ushapewa hapo, na kilichomo mle kama ni keki na sambusa na umuhimu ile ile utachukua. Tena ukifika mwambia mke wangu chako hichi changu che, wewe umepata vipi? Ukijikaza popote shughuli inakuwa yako. Yaani unajiona kidume hapo tena. Unatengeneza hatari kubwa ya jamii. Wewe unajiona umefanya jambo kubwa, umemrithisha, wanaita wife vijana wa siku hizi, umemrithisha wife. Jamani, nakuhusieni Waislamu wenzangu na chakula, na ndugu zetu na viongozi wetu wa mataasisi, kama tuna uwezo, matajiri tunao, tunaowaweza, tutafuteni eneo la mfano la Kiislamu la kutengeneza chakula. Tuwe na sehemu pauzwe Kiislamu. Kwa kweli ni msiba mkubwa. Unakwenda sokoni unamkuta mtu ana kilemba, halafu chengine kaweka hapa, ana na tasbihi, anauza biashara, mathalan ni muhogo. Vipi Sheikh? Kwambia mtamu huo. Huku yuko subhanallah, Sheikh huo mtamu kweli kweli, alhamdulillah, Sheikh huo Allahu akbar. Uchukue nenda nao nyumbani ukaupike utazame. Unajiuliza hata yule shehe kanidanganya. Ndio tulipofika hapo. Hali ya chakula iko hivyo. Unakwenda kukatiwa chungwa linawekwa juu pale moja la ndijani moja, lakini yalochumwa kwingine ambapo si ndijani polo zima lawekwa pale, unakatiwa, unaambiwa onja. Hilo ni maalum, mwenyewe analijua. Ukilionja libaridi tamu, sema leo niko ndijani. Tia matatu, tia na mama nampelekea kabisa, ongeza la nne. Ile hamu ya chungwa ilivyokuwa. Ukifika nyumbani unaulizwa umeleta machungwa, umeleta viungo vya mchuzi shekhe. Na aliyeuza ni mtu shekhe, Na pengine ni alim, na pengine tukitoka pale sokoni ndo anayekuja kuadhini au anayekuja kutuswalisha hapo. Hii ndiyo hali. Hivyo katika hali kama hii tutayazungumza vipi maadili jamani? Tunacho cha kuzungumza maadili? Au kwanza tuzungumze chakula? Maana maadili ni matokeo, eh? Maadili ni matokeo. Chanzo ni nini? Chakula. Chanzo ni chakula. Chakula kilipokuwa kimeharibika kikaingia kwenye uharamu, matokeo maadili sasa yameharibika, mporomoko. Hii mitandawazi tunaisingizia, kwa kweli tunaisingizia. Kwani jamani, kabla haijaja hii mitandawazi si tulishaharibika? Hii imekuja kutumaliza tu. Na laiti chakula kingelikuwa kizuri, hii ingelikuja nayo tukaitumia vizuri kama tulivyokitumia chakula vile vile. Lakini kwa vile chakula kishaharibika, hii tena inakuja kumaliza kazi tu tena basi. Kwa hivyo Waislamu, hatuwezi kuyazungumza maadili tukayamaliza kabla hatujatazama mifumo yetu ya chakula. Ndiyo inayotupa nguvu ya kuharibu hayo maadili. Kama hujashiba huwezi kufanya chochote kile. Ukishakushiba ndio unapata nguvu ya kufanya unalolitaka, na chakula chenyewe kikiwa cha haramu, sasa uhakikishe hutofanya la halali. Tujalie hata kama ushakula haramu alafu unakuja wapi? Msikitini. Wa idha qamu ila salati kamu kusala, utasimama uwe mvivu hapa. Imamu anakuambia nyosha safu, unamtazama jicho kana kwamba umwambie wewe imamu gani bwana? Shehe, weka mguu wako sawa, istau wa'tadilu watakarabu. Huyu bwana mbona hafanyi akaswalisha tukatoka, ana nini huyu? Yaani unamuona mbaya, kumbe tatizo nini? Chakula. Chakula jamani, chakula. Tusipotazama chumo letu, tusipotazama chakula chetu, na leo tumekigusa chakula kwenye uhalali na uharamu. Sasa kuna chakula kwenye afya. Hizi afya zenyewe nazo zinasababisha tuwe na mporomoko wa maadili kwa sababu ya namna tunavyokula. Hii ni chakula, namna ya kukitafuta, bado namna ya kukila. Kuna maamrisho ya Allah, kuna maamrisho ya Mtume. Tukile vipi? Tushakipata cha halali cha haramu, lakini tushakipata, tukile vipi? Hapa napo pana sehemu yake, nayo pia tumeikosea. Hiyo namna ya kula chakula tumeikosea, hatimaye maporomoko yanaongezeka. Mtume swalla salama alianzisha tabia, ukenda ukimwalika, ya Rasulullah, kule nyumbani kuna kijikate kipande kidogo, unashiba wewe tu, twenzetu. Alikuwa akisimama anasema ahlu sufa, haya twenzetuni. Ana kundi la vijana au vijana, simulizi zinasema idha akala ndafa wa idha shariba shtafa, wakila wanapangusa wanaramba kabisa, na wanapokunywa mpaka lile kopo wanalikukuta, hawabakishi. Unajua alikuwa anakula kweli kweli. Halafu wewe una kipande chako cha mkate unakuja kwa Mtume unamnongoneza ukampe sadaka, hakubali kuondoka mpaka na ahlusufa afanyeje? Aje nao. Sisi leo ukikipata ukawagaia wanao, unawaambia shika dabu yako, kaa pale usije ukaonekana na jirani. Unatengeneza nini hapo? Ndio unatengeneza maadili hapo kweli? Chakula Mtume anaita watu hata kama ni kidogo, twendeni. Mnayasikia hayo mabasi na vurugu hizo watu wanaoana leo. Hebu katembeeni katika harusi hiyo moja tu iliyopikwa wali leo watu wakala moja tu, watapika kijungu chao ndani, halafu ndo utatafuta sijui mabeseni sijui majiko magesi mabegani, ni balaa. Chakula, namna ya kukila, namna ya kukichuma ni tatizo ambalo linatusababishia maadili yamalizike. Maana kama ni kuporomoka, ashaporomoka. Sasa yanafanyaje? Yanamalizika, hatuheshimiani tena. Acha nje, umu ndani ya msikiti imamu haheshimiwi. Na natoa mfano, anaweza akatokea mtu hapa na pesa zake, si tajiri, ana vijipesa kidogo, akaja na sadaka, akamnongoneza imamu, imamu we, mmekuja na 100,000 hii, apewe, tafuta maskini maskini umpe hii 100,000. Imamu anatazama, anajitazama na yeye anasema, na mimi pia ni maskini. Hii pesa katakiwa apewe nani? Hakutajwa jina wala cheo wala wadhifa, kasema apewe maskini. Sasa na mimi naye ni nani? Hii 100,000 nakula mimi. Sasa kuna watu walikuwa wakiswali swali sunna, wasikie kwamba imamu kapewa 100,000 akawape nani? Ataanza kuuliza uliza watu, kuna sadaka yote umepewa? Akiona kimya anasema imamu wewe hafai.
Hafai. Kwa nini? Kapewa pesa kala. Na usije ukashangaa kaja akasema milioni nzima, kumbe kapewa laki. Usije ukashangaa. Nini? Chakula. Kwa sababu wakati anapewa madhal kaona alitegemea madhal na mimi maskini nimo, imamu atasema hizo ni anipe mimi, maana alizitaka yeye yule bwana. Kwa hiyo madhal hakupewa, atasema imamu kala pesa. Sasa wewe unafikiria kazi anayoifanya imamu wetu hapa, na pameshakuja kila kimoja hapo maskini na imamu maskini, wewe ulitaka akampe nani? Heshima hatuna misikitini sasa. Haheshimiwi imamu. Sisi hatumtizami kwa hali yake yote, tunamsubiri achelewe tumlaumu. Tunamlaumu, lakini kumhudumia imamu akaweza kukaa akatulia hatuwezi, na kikitokea kisadaka tuje tumlaumu. Pameletwa kimbuzi cha mfunguo tatu, imamu anasema hichi kipaja nipeni mimi. Yeye huyu mnajua kwamba ana kazi ya kutoa sauti na sauti inatumia energy, nguvu nyingi anapoteza hapa. Sasa kibuzi hichi kipaja akaenda akanywa supu, imamu akapata kutuswalisha vizuri, ni shida. Mtaa mzima utajulikana kwamba imamu kaondoka na kipaja cha mbuzi, balaa. Sasa ungepewa wewe kingekufanya nini? Yaani sikusudii nani jamani, tunaonyeshana mapengo yetu Waislamu kwenye chakula. Chakula ni shida. Kwa hiyo maadili yanaporomoka mpaka ndani ya msikiti kwa sababu ya chakula. Chakula kimetutesa, kinatuadhibu. Uchumi umekuwa siwo, namna ya kula sivyo, hatuhurumiani, hatusaidiani, hatupendani. Mtu ndugu yake baba mmoja mama mmoja anaweza akafa njaa na yeye pesa anazo, hana mpango naye, anahisi akimpa atafilisika au zitapungua kwake. Waislamu, tuutengenezeni mfumo wa vyakula vyetu, na huu unaanza tangu majumbani. Nyumbani masaba wenzetu walibahatika sana, walipata wake wakati anatoka yule mwanamme kuelekea katika shughuli zake za kuchuma, basi mwanamke anamwambia mumewe, muogope Mwenyezi Mungu usije ukala haramu. Sisi tunaweza kustahamili njaa duniani, lakini hatuwezi kustahamili moto jahannam, hatuwezi. Sisi tumepata bahati mbaya, wake tulionao sisi wanakwambia kama unaleta dagaa wewe si mwanamme. Tazameni tofauti kubwa iliyokuwepo hapo. Wale wanaambiwa ukila haramu, ukituletea haramu hatuko pamoja na wewe, kwa sababu sisi tunaweza kustahamili njaa, hatuwezi kustahamili moto. Wewe leo unaambiwa ukileta dagaa wewe sio nani, hata kama mshaza watoto 10 huyo, lakini utaambiwa si mwanamume. Kwa maana wao haramu kwao inavutia. Na Allahumma ajaambiwe huko kwa wenzake kwamba anatakiwa mchango wa sambusa 50 za chai, hapo uje umwambie sina pesa, utazitafuta. Na kama hujazitafuta, mimi najua pa kuzitafuta. Ikishatamkwa lugha hiyo unafanyaje shendani? Utakwenda kutafuta, asije akatafuta yeye, kwa sababu unajua akitafuta yeye ni mbaya zaidi. Kwa hiyo na wewe uwezo huna, utatafutia wapi? Mtihani. Waislamu tujitahidini kurekebisha uchumi wetu. Uchumi ukitengenea, chakula chetu kikitengenea, haya mambo yatatengenea. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati la yastakhlifannahum kama stakhlafa alladhina min qablihim. Ahadi ya Allah anaahidi kuwaahidi wale ambao wameamini, waamilu salihati, na wakafanya amali nzuri. Hapa kwenye amali nzuri ndo pana mfumo wetu wote wa maisha. Kwa hiyo hapa pakiharibika, hakuna tena ukhalifa huko mbele, huko kuna maharibiko. Hii waamilu salihati ikiharibika ni maharibiko. Kwengine akasema istajibu li waliuminu bi, niitikieni mimi, yani ninachokwambieni nyinyi kifanyeni, ninachokukatazeni kiacheni, na niaminini, la'allakum tarshudun, ili mpate kuongoka. Uongofu ule uje, lazima tumtii Allah, na nguvu za kumtii Allah ni pale ambapo tunakula tunashiba. Ukiwa na nguvu, almuslimu qawiyu ahabu ila Allahi min almuslim dhaif, utakuwa una uwezo wa kumtii Allah vizuri. Sasa ikiwa nguvu zenyewe zimejengeka kwa chakula cha haramu, matokeo Ni kufanya uharibifu katika ardhi. Yale walioyasema malaika kwamba sisi tutamwaga damu na kufanya uharibifu, hapo sasa ndo inathibiti. Jamani, kila nikienda ninasisitiza nini? Chakula. Chakula ndiyo shida inayotuandama Waislamu wa leo, mpaka uchumi wetu ulivyokuwa umevurugika, umeharibika, tunapoteza kila kitu. Hata ibada hazikai vizuri, majumbani hakuna utulivu, mitaani hakuna utulivu, maadili yamevurugika, udugu unakatwa kwa sababu ya chakula. Chakula. Kwa tujitahidini ndugu Waislamu, tutengeneze uchumi wetu, kila mmoja kwa sekta alionayo. Humu tuna sekta tofauti, tukigusana kisekta kwenye uchumi ndio utakuja kuona kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Natoa mfano mdogo tu. Mwalimu wa shule yeye ameshaekewa kama ni 200,000, 3, 4, 5 analipwa pale, lakini atamwambia mwanafunzi njoo Jumamosi, na ukija unakuja na 1000, na usipokuja na kutia bakora. Anachokuja kusomesha sio ni ziada, ni kile kile alichopangiwa kwenye mshahara wake, kisomeshe hichi kwa mwaka tukulipe. Anakitengeneza siku ambayo sio ya shule, aje mwanafunzi pale amsomeshe. Akisha kumsomesha pia mwanafunzi afanye nini? Atoe fedha, na asiyekuja anapigwa. Kwani leo si siku ya hiari, nikitaka nije au nikitaka nisije, unanipigia nini? Maana yake kama hakuwa akiitaka ile pesa, sengelimwacha tu mtoto kwamba hakuja leo, sio siku ya kazi tu vipi? Kwa hiyo kama hakuja, hana lazima ya kuja leo huyu. Kuja ni hiari yake, hakuja ni hiari yake, lakini analazimishwa, lazima aje kwa sababu zisipungue. Ikiwa darasa la watoto 50, kila mtoto 1000, wakija wote pana shilingi ngapi? Sasa watano hawajaja, vipi hapo? Utakubali? Natoa mfano mdogo tu, usije ukenda huko tena kwa madaktari, usije ukenda barabarani, usije ukenda kwa hao wanaopewa kazi ya kulinda hivyo vipimo. Mtu anaambiwa akatazame mizani, yeye akifika pale anapewa 100,000, huyo anaondoka, haikagui kabisa. Hao wanaokagua magari, maajali, mabarabarani, alimradi mtihani umetukuta kwa sababu ya chakula. Juzi tulikuwa tuna kikao kizito sana. Mimi si mtu wa kupanda bodaboda kwa sababu nina tatizo la mgongo, lakini nikalazimika niwahizwe. Nikamwambia dereva taratibu. Basi yule kijana kumbe alhamdulillah naye mwenyewe si mtu wa vurugu, na akawa ananisimulia tuko njiani bwana, ilibidi dereva akimbie barabara, gari linakuja kama linatujia sie pa pa pa, kumbe ndio linapita njiani bwana, limepinda hivi. Sasa yule dereva ndo ananiambia, sasa ustazi, gari kama hii ndio imepasi kweli? Hii imepasi kweli, imeenda kwa silver, imekaguliwa hii na iko barabarani inatembea. Yani gari linahatarisha amani za watu, linakuja linajuso na leo linakuja hivi, kumbe bwana linaenda huku, wala halikujii wewe gari. Hii ndio hali tulionayo, uchumi wetu uko hivyo. Ikiwa tuna vurugu la uchumi kwa namna kama hiyo, hatuwezi kufanikiwa katika kuyatengeneza maadili. Ili maadili yatengamae, kwanza ni lazima tutengeneze uchumi, na ndiyo kiashiria alichokionyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufika Madina. Alipomaliza kujenga msikiti kauliza nini? Soko, ili akautengeneze nini? Uchumi. Baadaye ndo akaweka hizo sheria, sijui ambaye atakaa hapa tunamlinda, lete kodi, sijui ukifanya hivi lete kodi. Na Allah naye akaonyesha kwamba Waislamu uchumi wao hautakiwi uharibike, akaleta mambo, ukifanya hili toa nini vibaba nani 60 walishe maskini, ukifanya hivi fanya hivi, sadaka sadaka, toa hichi toa hichi, ili ule uchumi uongezeke. Waislamu wawe na uchumi mzuri, wasiingie kwenye uchumi wa haramu, ili nguvu zao ziwe za halali, maneno yao yawe halali, masikio yao yawe halali, macho yatazame halali, miguu iende halali na mikono ifanye halali. Lazima chakula kiende kwenye uhalali. Kwa hiyo uharamu wote tunaouona unafanyika, ambao tunauita mporomoko wa maadili au mmong'onyoko wa maadili, ni kwa sababu ya namna ya chakula tunavyokichuma na namna ya chakula tunavyokila. Tunachuma chakula cha haramu na tunakila kwa njia ya haramu, na saa nyingine hata hiyo bismillah tunaisahau. Muda mwingine hata bismillah hatupigi, lakini Allahumma piga hiyo bismillah. Hivyo wewe umeshakwenda kuiba koroboi la watu, lishapikwa lishaiva, halafu ndo unaanza bismillah wa ala barakatillahi, unakula koroboi la kuiba. Hapo shehe zisome 100, hiyo haifanyi kazi, haifanyi kazi, haifanyi kazi, kwa sababu Chakula chenyewe ulichokichukua sicho. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja yuko njiani anatembea na masahaba zake, inasemekana ilikuwa ni sehemu za makaburini. Wakamkuta kijana anagaragara, anamuomba Mwenyezi Mungu dua, anaomba kwa hisia kali kweli kweli, anaomba. Mtume akawasimamisha masahaba akamwambia, mtazameni yule. Wakamtazama, kisha akawaambia, yule mtu chakula chake ni cha haramu, nguo alizovaa ni za haramu, nguvu zake ni za haramu, vipi atakubaliwa dua yake yule? Vipi? Na sisi kila siku tunaomba dua, Mwenyezi Mungu waongoze watoto wetu, mbona hawaongoki? Maana yake nasi dua hizo tunazoziomba vipi tutafanyaje? Tutakubaliwa. Tukague mavazi yetu, tukague chakula chetu, tukague makazi yetu, tukague mfumo wetu wa maisha wote, tuepukane na haramu, tutafute chakula cha halali ili tuweze kuelekea katika njia iliyonyoka. Nje ya hapo hali itaendelea kuwa mbaya, hali ya mporomoko wa maadili itaendelea kuwa mbaya, kwa sababu mfumo na mfumo ukisha kujengeka, kuuvunja unakuwa una kazi. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anafanya mambo kidogo kidogo mpaka kina Omar wakamuona kana anachelewa hivi, mbona atulieni? Kwa sababu kuuvunja mfumo uliojengeka una kazi. Na namna jamii yetu sasa ishavyojengeka kiuchumi, pana kazi kuirekebisha hii jamii tukairejesha. Kwa hiyo kuna hatua ndogo ndogo zifanyike kidogo kidogo. Yawezekana sisi tukafa sote hatupo, lakini tukishakuweka zile hatua, watakaokuja wakaziendeleza uko mbeleni, uchumi ukakaa sawa, na Allah akarejesha tena ile jamii ya Kiislamu iliyotengamaa na maadili yakakaa sawa. Waliotuharibu hawakutuharibu kwa siku moja, walikaa wakatengeneza mfumo kidogo kidogo, wakatuingilia kidogo kidogo, wakabomoa bomoa, wakabomoa bomoa kila eneo, wakabomoa wakabomoa mpaka wakatumaliza. Sasa washatumaliza. Na siku moja waliweka bango pale Amani, Zanzibar tumefanikiwa, washatumaliza. Kwa hiyo kama tunataka kujenga, na sisi tunahitajika tujenge kidogo kidogo, na tukiamua kujenga kweli kweli, inabidi kujenga kusiwe tena hadharani namna hii. Hapa hadharani hatujengi, hapa tunakumbushana tujiandae tukajenge. Sisi tunaelewana Waislamu? Tunakumbushana kwamba tuna jukumu zito, jamii ishaharibika. Tunatakiwa sasa tuone kila mmoja ana jukumu, tufanye nini tukaijenge jamii. Na kujenga, huwezi kujenga hadharani, kujenga ni mikakati, unajenga huko ndani taratibu. Yahudi akikujua unajenga, hutoki. Yahudi akikujua kama wewe unajenga, hutoki. Maana hivi tunazungumza Yahudi laanatullah, tunalijua fungu mbaraka, tunajua vizuri eh? Kuna watu kule wamehamia, wazungu wale mabwana wanafanya research ya mdudu anaitwa bundi. Bundi anafungwa kidubwesho kama memory card, ikisha anapita huko mitaani, akirudi anapeleka taarifa zote mnayoyafanya. Sasa nyewe kaeni hadharani kama hivi, mjenge mtizame. Bundi wako hapo, Mayahudi wanamtumia bundi. Waliposikia kule kwenye Shuara nadhani ile alipozungumzwa Hudi Hudi ambaye alichukua taarifa kwa Balkis akazipeleka kwa Suleiman, wakaulizana huyu Hudi Hudi ni nani? Wakagundua ni bundi, mlete hapa. Wanamtumia bundi sasa, wanamtuma wanapotaka, wanamtia kichipu. Wakija kichipu chao wanakitia kwenye kompyuta, taarifa zote mule alimopita yule bundi zote kesha rekodi anazo pale, wanaziona. Kwa hiyo kama nyinyi mmekaa hapa, bundi keshapita, nyinyi mshatambulikana, mnajenga. Yahudi hakubali. Kwa hivyo hapa tunahimizana, tunazinduana, tujue kwamba jamii imeshakuisha. Usione wewe unapata usingizi ukaona ndo tuko salama. Hatuko salama. Na kama hatuko salama, tunahitaji kujenga. Kama tunahitaji kujenga, kujenga ni mikakati. Tutafute, tukisema Waislamu, hebu leo tuitaneni mahali fulani, leo hatutaki spika, tunataka tutulie kimya kimya, tuweke mikakati tujenge. Twendeni tukakae kitako tujenge. Na tunachokijenga ni dini yetu, ili iweze kuturejesha katika mfumo ambao tusiufikie ule wa Mtume, basi angalau wa mababu. Wazee wetu walikuwa wakiishi katika mfumo wa Kiislamu, hata kama wakati ule ule Uislamu hawajausoma.
Maajabu makubwa sasa leo tuna mashehe kila kona, lakini hakuna faida ya mashehe tulionao isipokuwa kuingizana humu kwenye YouTube wakatukanana. We Shia, we Salafi, we bidaa, we nani, we nani, we nani, kesho radi, kesho ngurumo, bwana. Watu wanatupiga, Mayahudi wanatumaliza, sisi tunapigana radi. Hatuwezi Waislamu kukaa kitako tukasema ebu sasa tuitaneni. Nini tatizo? Kwani wewe madhali umeamrishwa kuswali, wewe swali, lete kunuti, usilete. Umeswali hujaswali Sheikh? Ushaswali eh? Kwa hiyo alichotaka Allah tufanyeje? Sasa kama wewe ulioswali hujaleta kunuti na ndo unasema ndo salaf saleh, ndo sunna hiyo, au sio? Lakini umekula haramu na mimi nimeleta kunuti, nimekula halali, swala ya nani itakubalika? Wewe hukuleta kunuti, umefuata sa ule sunna yenyewe kabisa, kila kitu sunna, kuanzia mavazi mpaka ndevu mpaka kila kitu sunna, lakini uchumi wako umekula nini? Wa haramu. Na mimi sikuleta hiyo, nimepiga kunuti yangu, suruali yangu mpaka chini, ndevu sina, nina sharubu, lakini chakula changu cha halali. Hapa sala ya nani inakubalika? Chakula Waislamu hicho eh? Chakula sio tugombane kwa sheria sheria ndogo ndogo, mambo madogo madogo. Haya ni mambo madogo madogo. Wenzetu masaba wakivumiliana, kenda kamkuta hivi anamwachia, akimpata wasa anamuuliza, shehe mbona hivyo, ipo kadha kadha. Lakini mambo kama hayo ya msingi, chakula kinamgonga salafi, chakula kinamgonga sufi, chakula kinamgonga shafi, chakula kinamgonga shia, chakula kinamgonga ibadhi, chakula hakimwachi mtu. Kwa hiyo mfumo wa chakula utatusaidia wote tukikaa kitako tukatengeneza uchumi na mfumo mzuri wa chakula, insha Allah, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, tunaweza tukayarejesha maadili kama yalivyokuwa mwanzo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, jazakallahu alkhaira. Na labda kabla sijaenda moja kwa moja kuweka sawa, nieleze tu, jitahidini lugha kidogo ziwe za urahisi. Maana kusema amesema ni uongo, amesema mashehe wetu wanatuambia hivi, lakini sikusema kwamba wanachosema ni uongo, bali huwa namna mtu alivyofahamu. Yeye anafahamu kwamba madhali anafungwa itakuwa anafungwa mnyororo, na hivi ndiyo kweli tulivyosomeshwa chuoni. Hata mimi mwenyewe wakati nasoma tumesomeshwa hivyo, lakini kila unaposoma ndipo unapoona kwamba aha, na hata mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alieleza hivyo kwamba anapolala mmoja wenu akiamka apenge mara tatu katika pua yake, kwa sababu sheitani analala ndani ya pua yake. Na akasema sheitani anatembea katika mishipa ya damu kama vile ambavyo damu ina majra alhawai, kama inavyotembea hewa kwa maana ya gesi. Kwa hivyo sheitani ni gesi. Kama sheitani ni gesi, maana yake gesi ina uwezo wa kupenya katika mishipa ya damu, na kinachosukuma damu ni nguvu ya chakula. Kwa hiyo inapokosekana ile nguvu ya chakula, shetani anakuwa hana nguvu ya kufanyaje, ya kuingia mle. Sasa tukiambiwa anafungwa, maana yake anadhibitiwa, kwa sababu chakula cha kumsukuma kinakuwa hakipo, ina maana yeye hana uwezo wa kuweza kupenya. Na Allah akatwambia anapokushughulisheni huyu ili asipenye, fasta'idh billah, fa imma yanzaghannaka shaitani naz'un fasta'idh billah. Anapokuguseni kwa mguso wake akataka kupenya, nyinyi takeni ulinzi kwa Allah. Ina maana ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, shaitani anafanyaje? Anashindwa kuingia katika mishipa. Shaitani jamani, hatuingii sisi kama vile tunavyoona mtu anapanda kichwani kwamba ndo anapanda humu anaingia. Yeye anaingia, anakuja kuupushi ubongo kwa nguvu, unachanganyikiwa. Ukishakuchanganyikiwa tena wewe ndo unaanza kupiga yale makelele. Ina maana yeye anaipushi damu tu basi, anacheza na damu tu basi. Hana uwezo shetani wa kuingia direct kama kiumbe. Kwa mfano tujalie ni vile tunavyoambiwa na wazee, nimemwona shetani mrefu kama mbingu, kama vile ndo ajaingie humu. Anacheza na damu. Kwa hiyo damu inapokuwa haina msukumo mzuri, maana yake yule shetani naye hawezi kuingia katika hiyo mishipa ya damu. Kwa hiyo lugha inayozungumzwa ya kawaida ni kwamba anafungwa mnyororo. Hiyo ni lugha ipo kabisa, anafungwa kwa mnyororo na nini na nini.
Lakini anazuiliwa kuingia katika mwili wa mwanadamu akamchezesha, ndo kufungwa kwenyewe. Wallahu a'lam. Rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma, fahma an-nabiyyina hifdha al-mursalin. Rabbana hab lana min azwajina dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir li abaina wa ummahatina wa mashayikhina wa muallimina wa ahli uddina wa uddi abaina wa dhawil huquqi alayna wa man awsana aw asaat bihi shafaqat qulubina wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.